My people, you are watching Pastor Show and I'm Stano. Bwana Nyaito,
Naam.
Catherine, Pastor Matthew, mbona wametusumbua hivi
Kivipi wanawasumbua?
mpaka ukaita pale kanisani waombewe, lakini hawa watu they are not ready.
Mimi nilikuwa nimeita pastor akuje, akakuja na Catherine, ndio amekuja na yeye. Kajaribu kumshawishi akakataa. Sasa kama amekataa, ile komiti nilikuwa nimeitana hapo mbeleni, ilikuwa imeniambia nikuje nimshawishi afanye nini, arudi kanisa. Hataki. Sasa haimngojei hata sasa ilirudi ikasema hapana, ni kutoka,
Komiti nasema nini Bwana Nyaito?
ni kutoka, natoka.
Mbona usiforward hii jina pale kwa headquarters tumalize hii story?
Headquarter hii maneno tulipeleka, wakasema bado tusuluhishe kabisa iishe, lakini sasa vile imeshindikana, ripoti nimeshapeleka.
Ma'am, jaza divorce letters tumalizane na hii story.
Ati divorce letters.
Divorce letters tumalizane na hii story.
Hey, inaweka mwana wa jera atia?
Ma'am, ni ukweli hii kitu haiwezekani.
Miaka 35 unaniambia ni divorce? Hey, na nyinyi watoto.
Ma'am, ma'am, kama haiwezi waka haiwezi waka.
Mimi siwezi, huyo bwanangu nampenda kabisa. Huwezi kaa na mtu miaka 35 mkose kupendana. Huyo bwanangu siwezi mwacha.
Angalia tu, anataka kukula keki ikiwa moto, ikipoa haitaki. Anataka kuitoka ikiwa kuikula ikiwa imetoka pale kwa bakery.
Wacha nikwambie, siku hizi hao wasichana ni wembe wembe, ni wembe, wananyoa kunyoa. Sasa huyu bwanangu anataka mtu wa kumshauri awachane na hao wembe. Unajua hao wembe kazi yao ni kunyakua, kunyakua. Hawataki hata watoto wale wadogo kama wale wajukuu wangu walikuwa wanasomeshwa na babu yao. Hawataki kuona shilingi ikikuja pande yangu. Ni wembe.
Na ndio maana nasema kama yeye ameshawishika, basi mpe divorce ma'am, talaka, tumalize hii story.
Ukuje kanisa hata tupaki kanisa tuendeshe kanisa.
Na wewe Shiamani unasema nini?
Ai, wewe hujui sasa kama ameenda huko na unajua namuita nani?
Wewe ulikuwa mmoja
Kasupu. Kasupu.
yule nilikuwa wewe ndio nilikuwa naamini ati utafanya nini, utashauri bwana yangu.
Hata kasupu. Eh? Ah, si nilikuambia kuna pesa kwa kanisa zile zinakuja, kuna ile chakula inaletangwa ya pasta, hiyo sasa ndiyo itapatikana.
Wewe ndio ulikuwa kiongozi ya kuongoza komiti ati bwanangu.
Hakuna kitu utakuwa njaa. Kwanza utakaa vizuri sana. Si yeye nini anaendelea kurukaruka na hiyo huko.
Wacha nikwambie.
Na zile pesa alikuwa nazo zitaisha, zitaisha.
Saa ile unasema pasta, saa ile unasema pasta nini bwanangu ati aende kabisa, ujue nyumba nitafukuzwa si ni ya kanisa na watoto wangu bado wanasoma.
Haina shida. Kanisa, unajua, wacha nikuambie. Hata ukitoka hiyo nyumba ya kanisa, kwani utakosa mali ya kukaa? Si kuna pesa?
Niende wapi?
Kuna pesa utatengenezewa wengine.
Niende wapi? Niende wapi?
Utachengewa.
Ma'am,
Niende wapi?
Tulia.
Niende nikakomboe na sina pesa.
Pesa sini utakuwa na pesa.
Hii miaka yangu ni ya kuenda kutafuta kazi.
Sasa zile pesa zilikuwa zinatolewa napata inakuja kwangu.
ma'am, Bwana Nyaito,
Inakuja kwangu kama hujajua. Mimi ndio nashika hiyo pesa.
Bwana Nyaito, mbona komiti imejitoa hivi kwa hii story? Hii story unapigana peke yako ama ni wewe hutaki kuwa engage?
Komiti hata ni tulikaa naye ya kwanza, hii ya pili vile tulikaa. Waliniambia sasa naweza simamia nasimamia hiyo kanisa. Naona pesa zote kila kitu tukijua ni nani anakuja sasa ndio headquarter watafute mtu ya kukuja.
Madam Nancy, Madam Nancy ni rafiki yako mkubwa sana. Ona hatumuoni akikupigania ma'am kwa hii story yote, na ni one of the committee members pale, hata hatujamuona hata mara moja.
Sasa walienda wapi? Kwanza komiti wale tulipatana mara ya kwanza walienda wapi?
Wali.
Uliwaambia waende ama walienda wapi?
Gani? Pastor.
Komiti ya kwanza akina Nancy walienda wapi?
Komiti ya kwanza vile tuliongea tukamaliza. Ya pili vile ya pili si tuliita ikakuja ikanituma tena ikaniambia hapana, enda ambia mama sasa pastor atasimama, mama atulie.
Ati asimame, asimame niwe nikitoa pesa wapi?
Hata sasa wakaniambia mimi sasa ndio nitachukua jukumu ya kuchukua pesa.
Pesa nitatoa wapi? Wewe unaona vile
Pesa sitakupatia.
Unapigiwa simu, angalia kama labda ni committee member anapiga, labda ni committee member,
nimezeeka bwanangu, unaona vile nimezeeka.
yeah?
Bwanangu alikuwa ananiletea ile anapewa kwa kanisa.
Angalia kama ni committee member, ni committee member.
Sio ni committee, kama ni committee member chukua na uweke tumsikize.
Ai. Ndio. Ni message wamenitumia. Inatakikana haraka sana. Labda hiyo maneno ndio wananitia vile na hii wiki.
Bwana Nyaito, nani anakutumia message?
Si unaona leo ni siku gani?
Nani anakutumia message, Bwana Nyaito?
Leo ni Friday. Ama ni siku gani leo?
Aha.
Hii Jumapili inayokuja mimi ndio utaona nakalia hapo.
Sasa wewe huku unanihurumia mimi nikiwa mama kanisa, huku unanihurumia.
Hata utaniona. Sasa utasumbuka. Mama, utasumbuka.
Sitasumbuka na pesa itakatwa. Pesa ile nilikuwa napata kwa bwanangu itakatwa.
Si niko. Hiyo maneno itaisha.
Si umesema wewe ndio unachukua siku hizi?
Maneno itaisha. Maneno itaisha. Sasa mimi ndio nitachukua juu nilipewa na komiti hiyo.
Itaisha namna gani?
Hata barua walitumiwa kutoka huko, ambia chairman asimamie kwa sababu ni mkubwa.
Mimi hapo unajua hata hapo hata nimeshindwa. Hii nyumba unasema nitatoka, watoto wangu nitapeleka wapi? Wajukuu nitawapeleka wapi?
Pesa iko nyumba, tutakukombolea. Nitakukombolea nyumba mzuri sana.
Wewe unikobolee.
Na kanisa utakuwa kikuja tu mzuri, kila kitu unapata nini?
Wewe unanidanganya hapa. Wewe ni kunidanganya hapa.
Bwana Nyaito, ile nyumba ni ya kanisa.
Bwana.
Na mbona kanisa isipewe huyu mama akae pale?
Hiyo nyumba ni ya kanisa. Kanisa sasa inaweka kila kitu. Unajua wanakuanga yeye na bwana yake, kwa sababu nyumba inapewa pasta.
Lazima waishi na bwanake pale.
Pasta vile wamefanya harusi na mama ndio wanakaa na mama ndani.
Kwa hivyo wewe ndio unachochea bwanangu aende ndio uchukue hiyo nyumba.
Mimi hapana, mimi sichochei, ni vitendo yake.
Hiyo nyumba
Sasa kuna ura ako na mimba, kuna mwingine ni kasupu, kuna mwingine ako Kisumu huko sijui Homa Bay.
we kuliko kuwaongelesha na wewe ndio chairman kuongelesha bwana yangu.
Sasa hiyo vitendo yake ndiyo inafanya
Sasa we unafurahia hivyo hiyo maneno.
siwezi kufanya hiyo maneno, ni kumchunguza na nimepata ukweli. Hata kuna siku walikuwa wanapigana, kuna siku kuna siku nasikia walipigana mahali mpaka kuna ura yako na mimba, nasikia aligongwa.
Ukweli ndio ya kusema anafukuzwa.
Bwana Nyaito.
Wewe uliona?
Bwana Nyaito.
Ulisikia? Hukusikia?
Nakwambia we ulipewa kazi na kanisa, lakini we kazi yako ni kutaka bwanangu afukuzwe kanisa kabisa.
Oh, fanya hivi. Mimi ni mwaminifu, mimi ni mwaminifu, lakini pasta na hata mimi niliona hivyo, sikuamini pasta anaweza kuwa mtu ya hivi hivi.
Hutaki hata tukae kwa nyumba ya kanisa.
Na vile alikuwa anahubiri vizuri.
Bwana Nyaito.
Sasa wewe
Bwana Nyaito.
Wewe usijali.
Bwana Nyaito. Wewe ulikuwa rafiki wa karibu sana wa Pastor.
si ndio?
Lakini vitendo yake sasa ndio ilirudi.
Pastor Matthew.
Nikajaribu kumuongelesha, nikajaribu kumuongelesha, hata nimejaribu kumuita kuja tumalize hii maneno, anakataa.
Wewe sasa ni rafiki karibu wa Pastor Matthew. Mara ya mwisho mlikutana na Pastor Matthew ama huyu Catherine ni lini?
Tukiwa kwa kikao kwa kanisa akakataa, mpaka hata tukamuombea, tukajaribu, tukajaribu,
Hiyo ndio mara ya mwisho kabisa mlikutana.
Hamjaionana tena na bwanangu.
sijamuona hata sijawahi ona mmoja yao. Na alikuwa na huyo mdogo ule mwenzako sasa. Unajua sasa anaitwa mke mwenza, mke mwenza.
Mwenzangu mgani? Sasa wewe unaniumiza kuniambia mke mwenza.
Ukuona vile alikuwa akasupu.
Unaniambia hivyo kwa nini? Saa ile niko na uchungu kwa roho.
Sasa hiyo sasa ndio amemchukua, amemweka kabisa. Na huyo
Ati amemweka kabisa.
pasta asipochunga, hey, hata
Sasa unaniambia ati amemweka kabisa. Hebu niambie tena. Ati amemfanya nini?
asipomchunga kuisa mali yote.
We unafurahia mali ikienda, mali yetu.
Nakwambia ikienda hivyo, ikienda ni ile kitu tunaonanga.
Unafurahia mali ya bwanangu ikienda. We ni mzee wa kanisa wa aina gani? We ni wa aina gani?
Mimi hebu niangalie vizuri.
We ni wa aina gani? Kama unafurahia mali yetu ikienda,
Unaniona? Mimi ni mwenyekiti ya kanisa.
mwenyekiti, na unafurahia saa ile maneno yetu inaharibika.
Wewe ni bibi ya pasta. Pale vile mko huko, mko chini yangu.
Mbona usitafute hawa watu mpatane?
Nimejaribu, nimejaribu, nimechoka.
Mbona hampatani?
Sasa pasta anakatalia kwa bibi mdogo. Anasema huyu ndio kachungwa, huyu ndio kachungwa.
Na siuende kwa huyo bibi mdogo, huyo bibi mdogo umeenda kwake.
Mpaka kwa kanisa unaona anashika yeye hivi, aibu gani?
Usiende kwa huyu bibi mdogo, huyu bibi mdogo hujaenda kwake.
Kumuuliza kwa komiti, eh?
Huyu bibi mdogo hujaenda kwake.
Kufanya nini? Ninaenda kufanya nini? Siwezi enda naenda huko kufanya nini? Hata kwake sijui.
We kama chairman unafaa utatue hiyo maneno yote.
Mahali mimi najua ni kwa pasta, mahali ya zamani pale mahali anakaa nyumba ya kanisa.
Na hapo ndipo unaendanga tu.
Siwezi kwenda kwa nyumba ingine kando kando. Tunaendanga kwa pasta hata tunapika. Mama, si unatupikianga chakula? Tunakulanga vizuri sana.
Sasa mi ile kitu imenistua ni kusikia ati ninatoka nyumba ya kanisa.
Hata kama ni muthokoi, hata kama ni githeri tunakula vizuri sana.
Kitu imenistua kwa masikio yangu kusikia ati ninatoka hiyo nyumba ya kanisa, niwe nikiomba chakula huku nje.
Tunaimba. Hiyo hata tutajua vile tutafanya hiyo maneno.
Kitu sijazoea.
Unajua
Lakini huwezi baki huko kwa sababu huwezi baki peke yako, unakaa na bwana yako.
bwanangu alikuwa ameniweka na mastarehe nikiwa mama mzee, hata nilikuwa nafurahia sana.
Si uliona? Ona. Wacha nikupatie mfano. Si uliona vile ulitoka? Si alileta mwanamke akaweka ndani, ati ndiye akae na mwanamume aonekana ako kwa nyumba ya kanisa.
Nyinyi
Kanisa tukagundua sio wewe.
kama kanisa mlifanyaje?
Tukagundua sio wewe. Si ndio tukasema atoke. Kama hatoki akurudishe ndani, ukirudi hakuna kuhama. Hakuna kutoka.
Bwana Nyaito, chukua hii jambo, peleka headquarters tumalize hii story. Mbona una delay sana kupeleka hii jambo headquarters?
Unajua headquarter wamesema tumalize na komiti ya hapa kwanza. Sasa ndio nataka kufanya mpango, mama arudi chini.
Hataki kupeleka headquarter kwa ajili anataka
Kwa nini hutaki kupeleka
Mama fanya
kukalia hiyo kiti.
headquarters?
hivi, fanya hivi, fanya hivi,
Anataka kukalia hiyo kiti, hata amesema amewachia
Wewe
fanya hivi.
hiyo kiti.
uko na jambo lolote na kanisa?
Kanisa.
Unataka kuchukua kanisa kweli?
Mimi ni kiongozi ya kanisa saa hii.
Si unasikia? Ndio hataki kupeleka headquarter hiyo maneno.
Mimi ni kiongozi ya kanisa.
Mama,
Sasa pastor akiwa kando, unajua chairman ndiye anashikilia mpaka pastor mwingine apatikane, ama akisamehewa makosa yake na arudi kwa nyumba yake, atarudi.
kwa hivyo wewe hauna haja na kanisa hata kidogo.
Kanisa niko na haja naye sana.
Kwa hivyo utakuwa ukichukua share ya bwana yangu,
Akikosa kukuja ama akikosa kutii, anaenda, mimi naendelea kuendesha kanisa.
utachukua share ya bwana yangu, utakuwa ukichukua.
Kwa hivyo wewe kitu unataka hapa ni kuendelesha neno la Mungu.
Mimi ndio taendesha kabisa.
Neno la Mungu peke yake.
Na mbona unaniambia nitatoka kwa nyumba?
Hata na mama nitamsaidia mambo ya kanisa, nitachukua nyumba kando. Nyumba ni mingi. Ukiangalia hata kuna zingine zimejengwa mzuri sana, hata kuna zile zimejengwa hata kuliko hii ya kanisa.
Nyumba kando. Mimi nikifukuzwa na landlord mimi. Kitu sijazoea kufukuzwa na landlord.
Na ujue hizi nyumba za kanisa kutolewa ndani ni mbio, makosa kama hii. Hata ni bahati bado unakaa hapo.
Lakini Bwana Nyaito,
Wewe unihurumii.
Ni bahati.
tutafutie Pastor Matthew, tutafutie msichana, at least tuongee na wao tusikie.
Unihurumii.
Pastor Matthew hata ukipiga simu yake ni mteja. Mimi hata huyo msichana ni mteja.
Hashikangi na hata na huyu msichana hashikangi simu yake hata kidogo.
Mimi hata
Ajaribu kupiga, ajaribu kupiga.
hawawezi. Hawawezi.
Unasema hawezi kwa nini?
Si mama, hebu sikia. Siende mambo mingi. Wewe kubali tu maneno.
Nikubali nini? Ati nitafukuzwa nyumba?
Mzee ameshaenda.
Unajua wewe ni
Mzee ashaenda.
Nikubali nini?
unajua Bwana Nyaito.
Na huyo bibi yako naye saa hii hata ura yako na mimba saa hii.
Nikubali nini? Wewe wacha kuniambia habari ya hiyo bibi. Hiyo bibi sitaki kusikia.
Hata ura yako na mimba saa hii.
Wewe ni chairman wa kutatua.
Na walikuwa wamepanga harusi. Unaona alimruka.
Wewe ni chairman wa kutatua. Sasa wewe umekuja kuniweka kidonda kwa roho.
Ah, hakuna kidonda.
Hiyo kuniambia habari ya hiyo maneno unaniweka kidonda.
Mimi shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Kwa hiyo nasema. Kidonda inatoka wapi?
Kwa nini unaniguzia hiyo maneno?
Ashindwe katika jina la Yesu. Shetani ashindwe. Ashindwe, hiyo nasema yote na mapepo inakuja. Hiyo ni mapepo.
Wewe unataka bwanangu aende ukalia kiti, mali uchukue.
Ikemewe. Aliye juu aone.
Kwa hivyo Bwana Nyaito hauna haja hata kidogo na kanisa na huyu mama.
Mimi mama sitaki kanisa.
Mama umesikia? Hana haja na wewe, hana haja na kanisa.
Unasikia? Ama kuna maneno mengine inaendelea, inaonekana kuna kitu iko hiki.
Hakuna kitu Bwana Nyaito.
Wewe mbona unanimulika mulika hivyo?
Ungesema ukweli, usikue wewe unataka kukalia kiti ya bwana yangu.
Sasa mnanimulika. Ona, umerudi huko na yeye, si ndio? Sasa mnanipe.
Hapana.
Bwana Nyaito.
Mtahama. Hiyo nyumba mtahama. Mimi sitaki kanisa, sitaki.
Kuhama nyumba tena.
Unaona? Sitaki wewe.
Na tuhame nyumba. Kwa hivyo unachochea bwanangu atolewe kanisa utufukuze.
Unajua Bwana Nyaito, najua wewe ni Mkisii na ukikasirika unaweza ongea Kikisii.
Ndabase wako monto bobe. Ndako monto baka aye.
Ati utafanya nini? Utanipiga ama hiyo lugha umeongea inasema nini?
Ngwake mna risasi.
Utakuja na risasi ama nini? Unasema nini?
Unajua risasi ni gani? Unajua ni gani wewe?
Tulia tulia Bwana Nyaito.
Ala.
We, unataka
Bwana Nyaito.
Unanijua?
kunigonga?
Unanijua?
Bwana Nyaito.
Unataka kunigonga kwa ajili bwanangu hayuko karibu na vile
Unataka
Keti chini tuzungumze.
ulikuwa unamheshimu kwa kanisa.
Mam, mam, keti chini tuzungumze.
unazungumza nini? Si nimekuambia sitaki kanisa, sitaki bibi ya pasta.
Haya, keti chini tuzungumze.
Vile alikuwa
Sitaki bibi ya pasta.
Keti chini tuzungumze.
anaheshimu bwana yangu.
Keti chini tuzungumze.
Unazungumza juu ya nini? Juu ya nini?
Kuna kitu nataka nikuonyeshe kidogo.
Ah, hata ngoja, ngoja.
Kidogo tu kwa nikuonyeshe.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo usi.
Kidogo tu, keti hapa, keti hapa.
Sasa ni nini tena?
Keti hapo, nisaidie na hiyo simu. Nisaidie na hiyo simu.
Gani?
Keti hapo Bwana Nyaito. Nisaidie na hiyo simu. Nisaidie na hiyo simu.
Kwani kuna kitu inaendelea hapa?
Hamna kitu.
Nataka nikuulize na utuambie tu kweli.
Ya nini sasa? Nini?
Inua tu mkono utuambie kenye utatuambia hapa ni ukweli.
Hakuna kitu nainua mikono, wewe onyesha hapa. Hiyo ni
Sema tu, inua tu mkono utuambie kenye utatuambia ni ukweli.
hiyo saki. Wewe nionyeshe kile unanionyesha.
Bwana Nyaito tafadhali. Haya.
Lete Bible ndio nishike. Najua hiyo kuapa ni kuapa kwa Mungu, ni mimi ni mtu ya Mungu. Lete Bible. Uko nayo?
Sawa, hapa utuambie kenye utatuambia hapa ni ukweli.
Taki siinui mkono. Wewe ni onyesha hii kile ulikuwa unaleta simu.
Haya. Nataka tuangalie sisi wote watatu eh.
Ya nini?
Haya ndio hii.
Nataka uniambie kenye unajua pia wewe ni mtu na lazima utake, lazima
Iko nini?
Wewe walikuwa wapi na huyu msichana?
ukuwe na kenye roho yako inataka.
Unatoa wapi wewe?
Nataka nikuje kukuambia.
Mlikuwa wapi na huyu msichana?
Hii vitu wanatengenezanga wewe hujui.
Huyu wanatengeneza wapi na wewe?
Nataka mama.
Ni wewe.
Hii vitu wanaenda wanatengeneza River Road.
Bwana Nyaito usi wewe.
Huyu ni wewe.
Mimi.
Bwana Nyaito usi wewe.
Uliniona? Uliniona nilikuwa wapi?
Ulikuwa wapi na msichana?
Hii vitu zako unaenda unavocha.
Bwana Nyaito usi wewe.
Kumbe ulikuwa na
Hii ni vitu. Hizi ni vitu zile zako unaenda unavocha. Unaona?
Bwana Nyaito usi wewe.
Mnatengeneza. Tunajua.
Hata angalia mama venye alikuwa amevaa hapa, ndivyo bado amevaa tu.
Tunajua. Nani? Nani?
kumbe unawekeleanga bwanangu, kumbe wewe ndio unakuanga na huyu msichana.
Mimi ni kawaida yangu navaa. Mahali unafuata fuata, mahali unafuata fuata nyuma, mtu hawezi kujua.
Na lazima
Hata
Bwana Nyaito.
mzee, nataka uniambie kenye unajua pia wewe ni mtu na lazima utake, lazima utake ukuwe
ukiwa pale unaweza mulika ukiwa huku na hii vitu yenu ya kutembea. Unaona hata saa hii ndio hii inamulika mulika hapa. Mimi najuaje? Mimi sijui.
Kwa hivyo wewe mnakuanga na huyu
na kenye roho yako inataka.
Hakuna mimi.
msichana. Huyu msichana ulikuwa unasema bado ati ni bibi yangu
Mimi sikuwa na msichana.
Bwana Nyaito usi wewe.
Mimi.
Ni wewe huyu ukiwa na huyu msichana.
Nani?
Mama huyu ni nani?
Huyu ni Catherine.
Ai.
Huyu ni Catherine wakiwa na
Hiyo nini?
Eh?
huyu.
Angalia vitu zingine mimi.
Huyu ni wewe.
Bwana Nyaito.
Mlikuwa mnaongea nini?
Ngoja, mimi nataka kuongea na mtu hapa.
Mlikuwa mnaongea nini na yeye?
Ah? Kidogo kidogo.
Nataka kuongea na mtu hapa, mnanipigia kelele. Ni nini mnanipigia kelele?
Mlikuwa mnaongea nini na Catherine?
Eh? Mnanipigia kelele ya nini?
Kwani mnajuana na Catherine?
Nyinyi kwani mnataka aje?
Bwana Nyaito huyo si wewe.
Kwani mnajuana?
Huyu si wewe.
Nani?
Huyu.
Nani? Hiyo ni mambo yako.
Huyu si wewe.
Hiyo sio mimi.
Si wewe.
Huyu si wewe.
Huyo sio mimi.
Na hizi nguo ni za nani?
Hii kichwa ni yako, hii kichwa ni yako.
Wewe unajua sasa hiyo vitu unafanya mimi sijui.
Hii kichwa ni yako, hii kichwa ni yako.
Hiyo vitu kichwa ni
Hebu niweke hii fingerprint tena.
Hii ni kichwa yako.
Niweke hii fingerprint.
kichwa inaweza hata ya kondoo inaweza fanana na kondoo ingine.
Hii ni kichwa yako.
Ala. Wacha nipige simu, ni nini mnaniambia?
Wewe utaniambia kule mlikuwa na huyu msichana, huyu wembe, wembe.
Mimi naona hapa na ngoja, kuna kitu hapa nataka kumaliza. Hata naweza maliza mtu hapa. Yeah! Ni nini? Unaniambia nini wewe? Picha ni za nini?
Huu si wewe.
Nauliza, mlikuwa wapi na Catherine?
Hiyo sio mimi.
Na ni nini mnaandika hapa?
Hebu sikiza.
Wanaandika nini?
Mimi wacha niwaambie.
Hebu tuambie mnaandika nini na Catherine?
Wewe mimi naona sasa unaona?
Hii makaratasi iko hapa kwa meza ni ya nini?
Unaona
Na ni kama karatasi gani unaonyeshwa?
nagonganishwa na wale washiriki tulikuwa na shiriki nao kwa kanisa.
Na si hii karatasi umeshika hapa ni nini?
Hii karatasi unashika.
Hiyo sitaki kujua.
Bwana Nyaito hii ni nini?
Unaonyeshwa karatasi gani?
Hiyo ni vitu sijui.
Bwana Nyaito hii ni nini?
Ni makaratasi.
Hiyo vitu sijui. We, ni nini unanifuata fuata?
Nini unaonyeshwa ni kitu?
Ni nini unanifuata fuata na hii kitu yako?
Bwana Nyaito usiwe ulikuwa na
Hebu tuambie.
Hii kitu.
so
Ngoja, we.
Tuambie makaratasi gani unashika mkiwa na Catherine?
Hebu sikia. Hii kitu unanifuata fuata naye ni nini?
huu si mkutano mlikuwa nao na Catherine.
Ya nini? Tangu lini? Saa ngapi?
Na ni makaratasi gani?
Ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa tarehe ngapi?
Makaratasi gani mumeweka kwa
Unaniambia?
Tuwekee mama asikize yote.
meza?
Wewe, hii mambo yako unafanya kama unafanya mambo zako zile mtu ajui ni kufuata fuata, kufuata fuata.
Tuwekee mama asikize yote.
Hiyo sijui. Mahali ulitoa hiyo vitu sijui. Hiyo ni yako.
Wewe sasa nimegundua hiyo maneno unaweka weka kwa ajili unataka bwanangu afukuzwe.
Hiyo ni yako. Mama, wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Si unaona mko na huyu msichana sasa?
Unaweza nyamaza? Unaweza nyamaza?
Si unaona mko na huyu msichana?
Unaweza nyamaza? Wewe ndio umeleta hiyo mama.
Ni mimi nilimuita hapa nikakuita kwa sababu ya hii video.
Ya nini? Ya nini?
Kwa sababu ya hii video na umetuambia hujaiona na Catherine na huu ni wewe mkiwa na Catherine.
Vitu gani? Vitu gani? Hii vitu ni ile mnaenda mnatengeneza River Road pale, mnaenda mnaleta watu wengine wanaongea wanaongea, ndio mnakuja kufuatilia hapa.
Bwana Nyaito huu si wewe.
Nani?
Lazima tutajua ukweli.
Sio mimi.
Hii iko na maneno.
Hiyo sio mimi. Hiyo sio mimi.
Si hata hapa ni mahali wako kwa siri.
Ai.
Mko mahali kwa siri hata hamuonekani.
Hiyo sio mimi.
Bwana Nyaito huu ni mimi. Wacha nikuulize, huu ni mimi?
Hiyo sio mimi. Hiyo ni yako.
Huu ni mimi?
Hiyo ni yako hiyo.
Ha?
Hiyo ni yako mama.
Nakuuliza huyu hapa huu ni mimi.
Hizo ni mambo zako unafanya.
Unakataa kusema. Kwa nini unakataa kusema ni wewe?
Usiniletee.
Bwana
Wewe.
Hebu toka hapa.
Nyaito, Bwana Nyaito. Bwana Nyaito, usitoe hasira.
Usiniletee. Usiniletee.
Hii video si yako, huu si wewe.
Usiniletee. Hata nyinyi kumbe mnanifuata fuata.
Yeye hataki kusikia. Kuna kitu hataki kusikia.
Mnanifuata, mlikuwa mnanitengenezea Kiswahili.
Kuna kitu hutaki kusikia hapa.
Ni Kiswahili mnanigeukia hapa.
Huyu msichana ulimtoa wapi?
Mnakuja kunirekodi hapa, mnanirekodi wapi?
Hapa walikuwa, mlikuwa wapi?
Wapi mlinitoa wapi? Nilikuwa wapi?
Mlikuwa wapi?
Nilikuwa natembea wapi?
Mlikuwa wapi na huyu msichana mkionyeshana makaratasi?
Nini? Nini?
Ni makaratasi gani?
Hiyo ni kitu sijui. Hiyo vitu wanafanya, wewe ujuangi hao watu. Hao watu hata kama hujajipaka nini hapa nyuma wanakupaka kama hujui.
Bwana Nyaito.
Wacha nikwambie. Hii lazima tutajua siri yake hii.
Hii ni shida, hii ni shida.
Lazima tutajua.
Hata watakuwekea maandishi kwa mgongo.
Mama, ngoja ngoja basi. Mama, wacha nikuwekee usikize vizuri.
Eh?
Niwekee fingerprint.
Wapi? Wapi? Hii kitu unaweza zima hii?
Tulia.
Usivuje, usivuje,
Tulia.
Unaweza zima hii kitu?
Wacha niwekee mama asikize.
usivuje, usivuje,
Nigonge.
Wacha niwekee mama asikize.
Nigonge.
Wacha niwekee mama
usivuje.
Ngoja.
asikize.
Nigonge.
Unataka kuvuja ndio isijulikane.
Bwana Nyaito.
Unataka kuvuja ndio isijulikane.
Hii ni vitu vingine mnaharibia mtu jina. Mbona mnaharibia chairman jina kwa nini?
Unataka kuvuja.
Mama kuja, mama kuja.
Unataka kuvuja
Ngoja.
Mama kuja uione.
ndio isijulikane.
Kuja uione.
Na lazima upate, lazima tupate na kenye
Kuja uione, ione, ione.
Hai!
Ah ah, ione, ione mama.
Nilikuwa nataka
Bwana Nyaito.
Kai, ati
nitumie ya mwisho
Ona.
makaratasi mumeweka juu ya meza.
wangu. Nataka mama.
Wow, ndio hiyo. Ona,
Na chairman.
Sasa amesema anataka mama na
makaratasi
Na chairman wa
kanisa.
kwa meza,
kanisa jina.
Ha?
kwa meza. Ati
Sisi hatuja kuharibia jina chairman.
Wewe.
kumbe ulikuwa unataka kukua
Chairman hatuja kuharibia jina.
Wewe.
hapa ati
Chairman hatuja kuharibia jina.
Ama nikuweke moja.
Tulia, tulia, tulia.
we.
Security achana yeye. Security, security.
Hebu unasikia?
Wachana yeye.
Utapigwa peke yako.
Security.
Wanataka kuchukua, ati mnataka kuchukua mali.
Security.
Ni nini sasa mnafanya?
Ati ni mali mnataka kuchukua hii.
Mlikuja kunitafuta?
Hii nimesikia unataka kuchukua mali ya bwana yangu.
Ngoja, nakuja huko mkuje kunitafuta na maneno.
Unataka kuchukua mali ya bwanangu, nimesikia hivyo.
Bwana yako sina haja na yeye. Sina haja na bwana.
Bwana chairman, mkutano wa siri ulikuwa nini na Catherine?
Bwana yako. Nani? Mkutano gani? Wapi?
Wa siri jana na Catherine.
Mimi sijawahi muona.
Eh.
Hujai muona na huyu ni nani yako hapa?
Pasta sijamuona. Hiyo ni yako, sitaki kujua.
Nani ako hapo kwa simu?
Jana si uliendea Catherine karibu na kwao nyumbani?
Sitaki kujua. Wapi?
Eh.
Eh?
Wapi nikifanya? Kufanya nini na yeye?
So ulimwendea?
Kumbe wewe ndio hata mbaya kuliko bwana yangu. Kumbe hata wewe ndio mbaya kuliko bwana yangu.
Mimi ni mzee anajiheshimu. Siongeangi na watoto kama hao. Najiheshimu na naheshimu kanisa.
Nimegundua hata wewe ni mbaya kuliko bwana yangu.
Unaona?
Hata afadhali bwana yangu mara 10.
Bwana Nyaito, ukipatikana tulia.
Nikipatikana nini?
Hiyo ni ukweli.
Mimi sikuwa na yeye.
Hiyo ni kweli.
Bwana Nyaito, huu si wewe. Nataka nikutomole hii video tena.
Si hiyo ni yako. Hiyo ulifanya ni yako.
Hataki kuona, hataki kuona kwa ajili anajua ukweli.
Hii ni yenu. Ile mna
Bwana Nyaito.
Unajua ukweli.
ate o
Yeah, kenye
Ndio hii video.
alipatikana amechukua pesa nini nini. Nyinyi mlijuaje alichukua pesa?
Hiyo makaratasi, hii makaratasi inaonyesha.
Bwana Nyaito.
Mlijuaje?
Bwana Nyaito.
Na mkwangi huko. Huyo sio mimi.
So ulikuwa na Catherine jana?
Ah ah. Catherine mimi sijamuona. Huyo unaita Catherine ni nani?
Wewe hata hufai kupewa hiyo kiti unasema ya kanisa, hiyo unasema ya kanisa, hufai kupewa.
Ni bibi ya nani? Ngoja. Catherine ni bibi ya nani?
Hufai kupewa.
Catherine ni bibi ya nani?
Hata wewe ni mbaya kuliko bwana yangu.
Bwana yake ni Pastor Matthew.
Kama mnaenda na Catherine mnakaa chini.
Si ndio?
Sikunaonyesha hata wewe ni mbaya kuliko bwana yangu.
Si unajua hata wewe Catherine, si unajua Matthew ndio yako na yeye bwana yako.
Wewe hata nitasema kanisani, nitakuja kanisani na nitasema mlikuwa na Catherine.
Ona kama umenyang'anywa Pastor Matthew, eh? Usilete hasira kwa mwenyekiti ya kanisa.
Wewe sasa, wewe ndio unanyang'anya pesa
Eh? Hiyo naonyeshwa ati ndio nichemkia ati nilikuwa na Catherine kufanya nini? Najuaje anafanya vitu gani?
ndio inafanya unataka kukalia kiti ndio unyakue mali yote, mali yote mpaka kanisa.
Eh? Unaona vile amekunyang'anya mzee.
Ati wewe ni chairman.
Wanataka kuniwekelea sasa mambo zingine ati nilikuwa na yeye.
Hata wewe nitasema usipewe hiyo kiti.
Nani?
Hiyo unasema bwanangu afukuzwe
Bwana Nyaito,
Kivipi?
upewe.
tuambie tu
Utapewa.
Huko
kinagaubaga, mbona mnataka kuangamiza huyu mama?
mama angamisu yeye ndiye alikaa mpaka akaangushwa na mzee yake.
Wewe uchukue kanisa na mali.
Uchunguzi ikifanywa alilete ripoti tena, amegeuka kula aliletea ripoti apeleke ripoti huko. Sasa na imefika sasa ni rekodi kwa barabara, oh, chairman anafanya namna hii, anafanya namna hii. Inatokea wapi? Na yeye koruwera. Inakuwa hivyo.
Bwana Nyaito.
Wacha kukodoa macho ndio usifukuzwe kwa kanisa.
Mzee ya kanisa, mzee ya kanisa jihesabu wewe.
Hata wewe utafukuzwa kama bwana yangu. Bwanangu akifukuzwa na wewe utafukuzwa.
Na mimi usinisimamie hivyo wewe mama.
Bwanangu akienda na wewe unaenda.
Mimi wacha bwana yako akuje kukusimamia akimalizana na ule ndogo ndogo. Unajua wako na wangapi?
Mmoja kwanza, wewe ndio uko na yeye hapo. Nimeona kwa simu.
Mgani huyo? Mgani?
Nimeona kwa simu wewe ndio uko na huyo.
Hata juzi, hata juzi.
Uko na Catherine.
Hebu sikiza, hata juzi wamepigana wakaumiza wa mwenyewe wako hospitali. Unajua kuna ule wako hospitali saa hii. Mimi najua kama chairman. Kuna ule aliumizwa na ule huyu saa hii wako na yeye.
Bwana Nyaito, ndio maana hii wakati wote
Sasa hiyo maneno tumejaribu kumuita tuongee, hataki kuja. Juu wako na ndogo ndogo kama saa hii anaweka mkono namna hii.
na hii ndogo ndogo ndio ulikuwa nayo jana.
Nani?
Eh.
Mimi.
Mkiongea kuhusu mali.
Mimi
Kwa hivyo ulikuwa na
Eh.
kufanya nini?
mezea mate pia wewe ukiwa mbali.
Kufanya kazi gani?
Mkiongea kuhusu hii mali na kanisa.
Eh.
Mimi sitaki kujua hiyo ni business yao wako nayo, mimi sijui.
Mbona unataka kumaliza pastor kutumia msichana?
Mambo yao ile wako nayo mimi sijui. Na mimi natembeanga kivyangu.
Na mbona ulishikwa na kamera na CCTV ikiwa imefichwa mahali,
Kama hawa wewe
Bwana Nyaito, Bwana Nyaito.
ukashikwa ukaonekana?
ujuangi watu ya media. Wacha nikuambie, hata wanaweza kujua mahali kwa kitanda yako ni nini iko chini ya kitanda kama hujui.
Bwana Nyaito. Bwana Nyaito. Bwana Nyaito.
Wewe unakana wewe.
Tusaidie na hiyo simu yako tuone kama hauna namba ya Catherine.
Mimi sina simu yangu.
Peana simu
Tusaidie nayo tuone kama
Simu yangu haina moto na haiangaliwi na mtu.
kama uko na ukweli.
na si umeongea na simu pale saa hii. Tusaidie na tuone kama hauna namba ya Catherine.
Na imeisha moto na haiangaliwi na mtu. Yangu.
Bwana Nyaito.
Una ni ukweli.
Nipeane simu yangu. Si yako na yake.
Kwa hivyo ni ukweli. Ni ukweli kuna namba ya Catherine hapo.
Si yako na yake. Si yako na yake.
Leta tuone kenye mlikuwa mnaongea na Catherine.
Si yako na yake.
Mnapigiana simu.
Mimi sipeani simu namna hiyo. Kwanza miaka yangu kupeana simu yangu.
Kwa ajili utaki
Hata wewe stahili kuongea na mimi.
Bwana Nyaito.
Wewe mama stahili kuongea na mimi wewe.
kujulikana mambo yako, utaki kujulikana mambo yako. Na mlikuwa na Catherine.
Mimi
Bwana Nyaito, leta hiyo simu
Ni
mzee stahili.
tuipitie.
makaratasi gani hiyo naona mnaandika hapo, mnaandika hapo mkiwa mahali mumejificha?
Ala. Wewe mnakuja mnaanza vitu hapa kwa barabara. Hata wewe wacha kunishika nitakukopa hapa. Nini?
Bwana Nyaito. Bwana Nyaito.
Nini?
Leta simu tuipitie.
Wacha nikuulize.
Tuone kenye mlikuwa mna tuone hauna namba ya Catherine.
Ngoja nikuulize. Umetumwa na nani?
Ya?
Umetumwa na nani kwangu?
Sijatumwa na mtu.
Na umekujaje kuniuliza hivi?
Kwa sababu nilikuona jana kwa video.
Video sasa ukiona vitu zingine za huko Tanzania, Uganda unaniletea ni mimi?
Hata mimi nilishtuka. Kwa hivyo hii ni ya Tanzania.
Wewe sema ukweli. Huyu Catherine utaniambia ni
Ai, hiyo ni vitu zenu.
Hii ni ya
makaratasi ya nini alikuwa anakuonyesha?
Sasa kumbe mama una
Utaniambia alikuwa anakuonyesha makaratasi ya nini? Hii makaratasi anakuonyesha. Unajua huyo mwanamke alikaa kwa nyumba yangu. Alikaa kwa nyumba yangu.
Wacha niwaambie. Mimi naweza kuwararua.
Unajua kila kitu alikuwa anajua mahali iko.
Naweza kuwa
Alichunguza nyumba yangu yote akajua kila kitu mahali tunaekanga.
mimi
Asikuwe alikuwa anakuonyesha makaratasi ya bwana yangu, ya manyumba zetu,
niko wakande haki ya Mungu. Nyinyi
ya manyumba zetu. Asikuwe alikuwa anakuonyesha mataito yetu wewe.
wewe na huyu mama wewe. Wewe na huyu mama.
Huyo mwanamke, unajua huyo mwanamke
Mr. Kakangi mchezo. Wewe.
Security wachana naye, security wachana naye.
Unajua unashika na nani?
Security wachana naye, wachana naye.
Usikaone kaze namna hii, nitakuvunja vunja. Ni nini mnataka?
nakwambia
Mnatakaje?
Wachana naye.
Catherine alikuwa anakuonyesha nini? Mimi nataka kujua tu hivyo.
Mimi sitaki, sijui mambo ya Catherine. Na huyu mnasema ati nilikuwa na yeye, hiyo ni yenu.
Hiyo makaratasi alikuwa anakuonyesha ya nini?
Sasa kama umeingia kwa hapa, kuisha. Hawa wanakuletea vitu ya urongo. Oh, tuliona Pastor Matthew mahali ako na ile kachungwa ngine, mara ule wa mimba alikuja kumuona hospitali, kesi inakuja.
Mi hapo kwa uchairman wako siamini, sikuamini, sikuamini.
Ile kitu nakuambia, ile kitu nakuambia saa hii.
Hiyo uchairman nimeshindwa, ni uchairman gani hiyo?
Sikiza. Nimeenda na nimeenda, ule ako na mimba, uko kesi na yeye, na ule alimpiga na pasta.
Bwana Nyaito.
Nimeenda.
Bwana Nyaito, leta simu tuipitie kwanza.
Unaenda sasa hata hukusema.
Nini? Leta simu tuipitie.
Wapi?
Simu yako tuipitie.
Ya kasi gani?
Hebu sema.
Tuone hauna namba ya Catherine.
Hakuna kitu kama hiyo. Simu yangu haiangaliwi.
Tuone hauna namba ya Catherine.
Anataka kutoroka ndio asionyeshe.
Simu. Mama.
Anataka kutoroka ndio asionyeshe.
Haki ya Mungu.
Hapana.
Tulia, tulia, tulia Bwana Nyaito.
Haki Nyasaye goli.
Security mwache, security mwache.
Ui!
Mwache tu.
Mama.
Tulia, tulia, tulia.
Mzo huyu mzaa kwa kupigi ndio unakuja kunisimamia mimi.
Ukinigonga, ukinigonga mimi, ukinigonga,
Hakuwa anakupiga.
Tulia, tulia Bwana Nyaito.
Ah.
ukinigonga, hiyo ni tabia bwanangu. Usifikirie ninamchukia. Ni tabia bwanangu.
Waje uone.
Nitamwambia bwanangu, hebu nigonge nimwambie, nimpigie simu.
Jana. Jana. Jana.
Hebu mwambie nimpigie simu. Hebu nigonge. Hebu jaribu kunigonga nimpigie simu.
Kangu kama
Unafikiria ninachukia bwanangu? Simchukii. Na hiyo makaratasi utaniambia ni gani kazi alikuwa anakuonyesha?
gani? Iko wapi? Ilikuwa wapi? Nani alikwambia ni mke?
Utaniambia alikuwa anakuonyesha makaratasi gani?
Huyu ndiye anakuambia. Nimeenda.
Asikuwe huyo msichana alipa makaratasi kwa nyumba yangu.
Kwenda huko.
Anakuja kukuonyesha ndio mrithi mali ya bwana yangu.
Bwana Nyaito simu. Leta sio simu unasema haina moto. Bwana Nyaito. Bwana Nyaito.
Wacha kunifuata.
Simu umesema hiyo simu haina moto.
Wacha kunifuata nyinyi.
Eh?
Wacha kunifuata.
Bwana Nyaito.
Sitaki.
Bwana Nyaito tafadhali.
Sitaki mambo yote.
Bwana Nyaito. Bwana Nyaito. Bwana Nyaito.